Mheshimiwa, hela ziko wapi?
Ndio. Hela.
Hela ziko wapi? Hela hamna. Hela hamna, unakaa biashara unasinzia. Unasinzia hivi, yani hela hamna, hela ziko wapi? Kwani mzunguko hamna? Kwani mzunguko wa hela?
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza biashara ya viatu.
Viatu.
Eh.
Ah, okay.
Na uwezo ukapendeza bila kuvaa viatu.
Umejaribu kufanya biashara zingine? Maana nikimwangalia dada hapa, yeye anauza chakula, yeye mwenyewe kanona hapa, usi unamwona?
Biashara zingine. Sawa. Na chakula mheshimiwa, mtu hawezi kulala njaa. Hata kama kukopa anapiga mzinga tu, lakini lazima atakula.
Kwa hiyo ukiona viatu pengine imekuwa ngumu kidogo, unajaribu na biashara nyingine.
Sasa unajua kwa mazoea, unaweza kusema nikiacha pale sehemu nyingine nitakufa kabisa.
Ukapotea kabisa. Fanya ka utafiti kidogo, alafu uone.
Eh, lakini hapana mheshimiwa, mwaga hela.
Tumwage hela ziwepo mitaani.
Ake mwaga hela. Hela hamna, mwaga hela.
Asante, shika.
Soko limelemewa.
Tujenge mengine.
Soko limelemewa. Yaani soko limelemewa. Yaani hapa sasa unavyoona ni vurugu mechi tu. Kila unakoangalia watu wamejaa hivi, lakini utakuta wamejaa tu wateja wafanyabiashara, wateja hamna. Kwa sababu soko limekuwa hivi, limejaa watu. Na biashara hamna. Sasa hela sio ziko wapi? Nikuulize swali
Basi hilo tumelichukua, tunakwenda kujenga masoko mawili makubwa.
mheshimiwa.
Sawa. Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, leo niliona tutembelee ili soko la Wamachinga hapa barabara ya Bahi Dodoma, ili muweze kujionea matokeo ya maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ya kujengwa kwa masoko ya wamachinga kwa ajili ya kuwasaidia vijana kupata maeneo ya kufanya biashara. Sasa tumetembelea wote na nyinyi na wote mmeona hili soko limejengwa na kukamilika mwaka 2022. Wafanyabiashara ndio waliingia hapa. Soko hili lilitarajiwa liwe na wamachinga 2700. Hivi ninavyozungumza na nyinyi hapa kwenye hili soko pana wamachinga 4800. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna gani mpango wa ujenzi wa masoko ya wamachinga unavyowasaidia vijana. Na kwa zaidi ya asilimia 80 ya wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye soko hili ni vijana. Na hili soko la Dodoma la wamachinga barabara ya Bahi ni moja kati ya masoko 15 yanayojengwa na serikali nchi nzima. Na katika masoko 15 ya wamachinga nchi nzima, masoko 10 yamekamilika kwa asilimia 100. Masoko matano kazi ya ujenzi inaendelea. Kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunaendelea kujenga mazingira mazuri ya vijana kupata maeneo ya kufanya biashara. Na wote mmeona vijana waliopo katika soko hili wanasema hali hapa ni tulivu ikilinganishwa na kule mitaani ambako walikuwa wanafanya kazi. Serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 15 kujenga masoko haya ya wamachinga nchi nzima, Dodoma ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kwanza kwa niaba ya vijana kuwashukuru sana viongozi wote wa halmashauri za manispaa, majiji pamoja na halmashauri za miji ambao wameitikia wito wa kuongeza masoko kando ya masoko haya ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza na yanajengwa 15 nchi nzima. Tunazo taarifa kwamba katika maeneo mbalimbali halmashauri pia zimeongeza masoko mengine ya wamachinga, ukiondoa haya 15 makubwa, yako masoko mengine madogo madogo yanajengwa kwenye maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara 1000, wafanyabiashara 500, wafanyabiashara 1500 yamejengwa kwenye maeneo mbalimbali. Hayo ni mengi, lakini wazo kuu lilikuwa ni kwamba tutengeneze maeneo ambayo vijana wetu watapata maeneo ya kufanya biashara. Hili soko hapa linapokea kwa siku moja zaidi ya watu 10,000 wanaokuja kununua bidhaa mbalimbali. Na hapa nyuma yangu mnaweza mkaona huu ni mchele, mchele kutoka Shinyanga, mchele kutoka Mbeya na maeneo mengine mbalimbali. Masoko haya pia yamekuwa ni fursa kwa wakulima wetu ambao kama ambavyo mnajua serikali inatumia fedha nyingi kuendeleza kilimo. Bajeti ya serikali ya mwaka huu katika Wizara ya Kilimo ni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 100. Lengo ni kwamba pamoja na kazi zingine iende ikafanye kazi ya kuendeleza mazao yetu, kuongeza thamani na kuwezesha bidhaa ziwafikie wananchi zikiwa katika hali ya ubora. Hapa mtaona leo kuna mafuta. Haya mafuta yanatengenezwa na Watanzania wenzetu wenye viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna ambavyo mpango huu unaongeza thamani katika mnyororo wa mazao yetu ambayo yanazalishwa ndani ya nchi.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vijana, masoko haya ni fursa. Haitoshi kwa sisi vijana kubaki tunalalamika hali ya uchumi. Tujeni hapa tupate pesa. Haya ni maeneo kwa vijana kwa ajili ya kupata pesa. Vijana tukusanyike kwenye masoko kutafuta hela, tusikusanyike barabarani kuleta fujo. Tukusanyike kwenye masoko kufanya biashara. Tusikusanyike barabarani kuhamasishana kuchoma nchi, kuharibu nchi. Hii ndio maana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwe na maeneo ambayo yatafanya vijana wakae kwenye maeneo mahususi ya kupata pesa. Na kupitia mpango wa mikopo kwa vijana, ukiondoa shilingi bilioni 200 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa na zinaendelea kutolewa mpaka sasa, serikali imeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 55 na zinaendelea kukopeshwa katika maeneo mbalimbali. Ukiondoa mpango wa bilioni 200 kwa ajili ya vijana, halmashauri za wilaya, majiji na manispaa zinaendelea kutoa mikopo ile ya 442 442 maarufu. Na sasa serikali imeamua kuongeza, pamoja na kutoa asilimia 10 ya mapato ya halmashauri, halmashauri sasa zitatoa asilimia 15. Asilimia 10 kwa utaratibu ule ule, asilimia 4 kwa vijana, asilimia 4 kwa wanawake, asilimia 2 kwa makundi maalum. Lakini asilimia 5 inatolewa kwa ajili ya kutengeneza miundombinu wezeshi, ikiwemo kuongeza masoko na maeneo mengine ambayo vijana watapata nafasi ya kufanya biashara. Sasa kwa taarifa yenu, mapato ya halmashauri zetu kwa mwaka sasa hivi yanafika kama shilingi trilioni 1.1. Ukipiga kwenye trilioni 1.1, asilimia 10 ni kama shilingi bilioni 110. Sasa kwa kuongeza asilimia 5 zingine, maana yake ni kwamba tutakuwa na bilioni 5 zingine ambazo zitakwenda kusaidia ujenzi wa miundombinu wezeshi ya vijana kujielekeza katika uchumi pamoja na makundi mengine ya jamii. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa vijana. Fursa zipo. Haitoshi kubaki tunalalamika. Twende tukazitumie fursa. Tuwasikilize wanaotuelekeza kupata pesa. Tusiwasikilize wanaotuelekeza kufanya fujo, kufanya vurugu, mambo ambayo mwisho wa siku hayakupi pesa. Na sasa hivi inasikitisha sana. Badala ya baadhi ya watu kupita kuwahamasisha vijana kwenda kufanya shughuli za uchumi, wanawahamasisha vijana watoe tena hela walizonazo wawapatie wao. Sasa nyinyi akili za kuambiwa changanya na za kwako. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anayekwambia uje sokoni utafute pesa, upate pesa ziingie mfukoni, uende shambani ukalime upate pesa, uende ukafuge upate pesa, au anayekwambia toa hela ulizonazo utie mfukoni. Kupanga ni kuchagua, lakini mimi niko hapa kuwatoa wasiwasi vijana kwamba fursa zipo na serikali iko tayari kuungana na nyinyi kuhakikisha mnakuza uchumi wenu. Na hili soko la Dodoma ni mfano mmojawapo. Mimi leo nimefurahi sana. Maana yake huko mitandaoni huko utasikia mpango wa masoko wa machinga umefeli. Sasa hapa tulitegemea wa machinga 2700 wako 4800. Huo mpango umefeli, umefanikiwa. Hapa watu wanasema masoko yenyewe hayana watu. Hapa sasa hivi sehemu za kupita unatafuta. Waandishi wa habari mmeona hakuna sehemu za kupita. Wafanyabiashara wanapata hasara, mmewasikia. Vipato vyao vimeongezeka maradufu. Tunajua kuna changamoto. Hapa Dodoma kwa mfano, soko hili limeelemewa. Serikali kupitia jiji la Dodoma uko mpango wa kujenga soko lingine la wamachinga kisasa na soko jingine la wamachinga tutajenga Kizota. Lakini tutaendelea kujenga masoko madogo madogo kwenye centers zote zenye watu wengi ili kurahisisha mazingira ya wafanyabiashara kufanya biashara zao. Kinachofanyika Dodoma kinafanyika Iringa, kinafanyika Mwanza, kinafanyika Arusha, kinafanyika Mbeya, kinafanyika Kigoma, kinafanyika Kagera, kinafanyika Shinyanga, kinafanyika Singida, kinafanyika Tanga na kwingine kote, Kilimanjaro, kila mahali. Tunafanya hivi kwa sababu ni jukumu la serikali kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya biashara kwa amani. Hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwenye masoko tutaendelea kuzitatua moja baada ya nyingine, kwa sababu hata sisi pia wakati tunaliweka hili soko tukaweka mifumo mbalimbali. Humu mna kamera, humu mna maji, mna huduma za umeme na zingine, kuna ulinzi na vitu vingine vingi vinaendelea humu ndani. Hatukutegemea kwamba kungekuwa na watu wengi kwa kiasi hiki, kwa sababu wameongezeka. Sasa tunaongeza masoko mengine na changamoto zilizopo ndani ya soko tutazitatua moja baada ya nyingine. Meneja wa soko, kwanza nakushukuru sana. Mwenyekiti.